Nakupenda sana mwanangu.
Yaani nikipata mwanaume kama yule dunia tutajua. Kuna watu wachezea bahati wewe. Wewe mtu kama yule dada kule kumwachia kule aende ende vile. Kaja. Kata zawadi, kanipa 10,000. Wewe mpe?
Mimi kanipa 10,000.
Eh? Kakupa shilingi ngapi? Kwa kazi gani unafanya? Wewe wakupa 10,000. Sikiza nikwambie, 9,000 yangu, 1,000 yako. Sawa? Tumeelewana? Unaona bwana? Sasa mimi nikipata mwanaume kama yule simwachi. Na kisha
Ujue kiasi gani namisi dada yako na mama yako pia. Kwa nini msingerudi nyumbani tukaishi pamoja? Maisha ya furaha na amani. Ah, mwanangu, ukitoka hapa nenda kaombe mama. Baba amekukumbuka, anahitaji usahau yaliyopita. Urudi nyumbani na tuishi pamoja.
umependeza. Ila kadri siku inavyozidi kwenda, nguo zako zinazidi kuwa fupi.
Sifahamu kuhusu hilo la nguo. Lakini wewe siku hizi ulimi wako umezidi kuwa mrefu eh? Just mind your own business, Glory. Au nitakufukuza sasa hivi.
Naomba usamehe dada.
Samee dada. Stupid.
Semi amerudi. Semi amekuja kwa ajili yako.
Yaani nilikuwa katika mood nzuri sana leo, lakini baada ya kukuona mood yangu yote imechange. Mimi nirudi nyumbani tulee watoto. You mean nirudi kwenye kile kiroom chako? Ha? Lakini hapa tuko vizuri and I can take good care of my kids.
Hivi saizi ndo unarudi unasema unatekea kuhusu watoto. Huyu sio Naima nilikuwa namfahamu. Huyu sio mke wangu ambaye alikuwa akinitamkia maneno mazuri ya kimapenzi.
I have come to realize that love is very blind. You hear me? Nahitaji nioge, nipumzike kidogo. I have to go out again for a business meeting. Unajua, money. Money is very important in life.
Imamu alikasirika sana. Akamwambia, unajua kabisa mimi nikimaliza kuswali lazima ninywe maziwa. Alafu leo umechelewesha maziwa yangu. Basi yule kijana akamwambia Imamu, naomba unisamehe. Sio mimi. Ila yule kijana ambaye anatuvusha mto leo alichelewa kufika. Unalala.
Kwa ajili ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.